Kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha bilioni 37 kuzileta kwenye eneo hili la Kikuletwa kwa ajili ya chuo cha mafunzo ya umeme. Na kwa nini tunamshukuru Mheshimiwa Rais? Ni kwa sababu ya huu mradi uasisi wake ni 1930 ndio ulianza kufanyika. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameliibua wazo na kulitekeleza leo wazo la 1930. Kwa upande wa miradi, mradi ni mzuri sana. Tunawapongeza wenzetu wa Arusha Tech chini ya kiongozi wao mkuu wa chuo, wanasimamia vizuri mradi, majengo yamekwenda vizuri, viwango vimezingatiwa. Lakini sisi kama serikali tunaangalia tija itakayokuja kupatikana hapa, tija kwa vijana wetu, kwa sababu kwa intake moja hapa watasoma wanafunzi karibu 600 watakaokuwa hapa hapa, na hao ni wanafunzi wadogo. Lakini kuja kupata elimu jadidi ya umeme, hata kama una diploma, kuja kuongeza wafanyakazi wa TANESCO. Lakini kubwa kuliko yote, serikali ilijenga Mwalimu Nyerere, bwawa la Mwalimu Nyerere kwa ajili ya kuzalisha umeme na kupunguza makali ya umeme kwa bei, lakini kuwafikia network ya umeme. Chuo hiki dhamira yake ni kutengeneza sasa vijana wa Kitanzania watakaofunzwa vizuri waende kwenye project kubwa ile, na bahati mzuri imeangukia kwenye wilaya yetu ya Hai. Sisi wananchi wa Hai, na kwa niaba ya wananchi wa Hai, kwanza tutatoa ushirikiano, lakini mbili, tutahakikisha rasilimali za hapa kuanzia watu, miundombinu tunailinda kwa nguvu zetu zote, hakuna kuhujumu miundombinu yoyote, lakini pia watoto wapate elimu mzuri, huo ni wajibu wetu. Na hili ndio lilotufanya tumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi wana Hai tuna deni kubwa kwake. Miradi mingi ya maendeleo yamefanyika, lakini huu ni mradi mkubwa zaidi, ni kwa sababu huko kwetu na tunajua vijana wetu wanazo sifa. Tumetoka kukagua VETA, wakisoma umeme certificate pale VETA, watakuja hapa kupata elimu jadidi. Hii itawatengenezea soko la ajira katika fani mbalimbali za umeme. Lakini mwisho tuwashukuru wenzetu wa Arusha Tech. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa. Ubunifu wao, wanazalisha vijana wa fani mbalimbali, wanafanya kazi kubwa na ushirikiano kati ya wao na sisi ni mzuri sana. Lakini wakandarasi wetu ni excellent na wametuahidi mwezi wa 10 tarehe 25 watamaliza. Na hapa pia ukiacha chuo, sehemu ya chuo itakuwa sehemu ya kujifunza pia huo uzalishaji wenyewe wa umeme. Kwa hiyo kutakuwa na plant ya kuzalisha umeme ya megawatt 1.65. Kwanza umeme huo utauzwa TANESCO, chuo kitapata, lakini wanafunzi watajifunza kwa vitendo na nadharia. Chuo wetu sisi wa Hai wanaozunguka maeneo haya ya mradi, watu wa Chemka na maeneo mengine, utaona miundombinu ya barabara, na Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha za kujenga hii barabara ya kwenda kuunganisha TPC ambayo almost itapita hapa kwetu. Tumeanza na kilomita 7, lakini na wananchi wa maeneo haya itakuwa rahisi na wao kupata huduma za umeme, biashara zitakuwa, na kama mnavyojua hapa Kikuletwa karibu tu kuna kituo kizuri cha kivutio cha utalii Chemka, na ile Chemka sasa kupitia wanafunzi, kupitia watu watakaokuja hapa, na sisi halmashauri tutapata fedha ya kiingilio pale. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa kwetu wanahai na tumelipokea mikono miwili.
Na leo tuko wilayani Hai ambapo ndipo tunapojenga kampasi yetu mpya inayokuwa inafundisha masuala ya nishati jadidifu. Na tayari tumeshaanza ujenzi, na ujenzi huu unatokana na mradi ambao serikali ilipatia Chuo cha Ufundi Arusha kujenga hiyo Center of Excellence hapa wilayani Hai kwa ajili ya kuandaa vijana wetu kufanya kazi katika shughuli nzima za nishati jadidifu. So mradi huu ni mkubwa, na 80% ya pesa ambazo tulipewa, 80% ya shilingi bilioni 37 inatumika katika ujenzi wa miundombinu ya chuo hiki. Wetu ni kwamba kazi itakamilika mapema ili kusudi nchi yetu ipate kufaidika na uendelezaji katika eneo la nishati jadidifu. Ukweli kwamba huu mradi ulivyo ni kweli kwamba ni wa Tanzania, lakini dhana nzima ni ya East Africa, kwa sababu vituo kama hivi mahiri vipo Tanzania na pamoja nchi za Kenya na Ethiopia, na kila kituo kina jukumu lake.
Na jukumu ambalo lilipewa chuo cha ufundi Arusha, sasa kampasi KIKULETWA, ni kuandaa vijana mfano watakofanya kazi East Africa na Afrika hata duniani kote katika maeneo ya nishati jadidifu. Nishati jadidifu tunazungumzia kwamba ni ule umeme unaotokana na maji, umeme wa upepo, umeme wa jua na umeme unatokana na biomass. Mpango mzima wa huu mradi ni kwamba utakapokuwa umekamilika hapo Oktoba mwakani, kampasi hii itaweza kuchukua wanafunzi 600 ambao watakuwa wanasoma kwenye nafasi ya ngazi ya cheti, diploma na pamoja na degree katika maeneo hayo. Lakini vile vile tuna center nyingi, tuna eneo jingine ambalo tumelitenga kwa ajili ya wale watu ambao wanataka kuendeleza, maana tayari ni wataaluma katika eneo hilo, wanakuja hapa chuoni ili kupata mwendelezo wa maarifa katika maeneo ya nishati jadidifu. Na vile tulikuwa na wanafunzi ambao ilikuwa ni short course ambayo tulikuwa tunachukua wanafunzi kwa muda mfupi na kuendelea.
Tupo hapa kwenye mradi wa KIKULETWA, tunajenga mabweni ya wanafunzi kwa ajili ya chuo cha ufundi Arusha. Mradi tulianza toka mwaka jana mwezi wa 10, kwa mpaka leo almost tupo tumebakiza miezi kama miwili ya kukamilisha mradi kwa mujibu wa mkataba wetu ambao unatarajiwa kuisha mwezi wa 10 tarehe 26 mwaka huu. Na mpaka sasa tumeshafikia almost 75% ya mradi. Kwa hiyo tumebakiza 25% ambazo tunatarajia kuzikamilisha kama Mungu akijalia ndani ya hizi miezi miwili iliyobakia. Tunaanza kuchimba msingi, yani foundation ya majengo, tulikutana na mwamba ambao ilitusumbua, ituchukua muda almost karibia miezi mitatu. Kwa ile changamoto ya mwanzo ndio iliyotulia muda, lakini kwa sasa hivi hamna changamoto yoyote. Kwa tunajitahidi kufanya kazi usiku na mchana kuweza kucompensate muda ambao uliopotea awali kipindi tunafanya foundation.